Hi, hi, hi. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You can greet me wherever you are this wonderful morning. We appreciate God very much, beloved people. It is exactly 6:24 a.m. East African time. And we thank God very much for this day, beloved people. We appreciate God. We thank God very much for this day, beloved people. You can greet me wherever you are. It has been a very wonderful day. It has been a very wonderful night, beloved people. And now we thank God very much for the new day. I would like us to share the word of God for very few minutes, beloved people. You can greet me wherever you are this day. Now, let me tell you, beloved people, let nobody deceive you. Kuna watu sasa leo nataka niwaongeleshe kidogo. Ninataka kuongelesha tu kidogo, alafu mimi nitaenda zangu. Let me say this to you, my beloved viewers, beloved viewers, precious viewers, wherever you are this day. Wacha sasa nitoe crown ndio tuongee vizuri. Mtu asikudanganye ati sasa wakati mnapanga harusi, ati sasa nakudanganya, unajua mimi nakupenda sana, lazima nikuoe. Ati sasa umeshaanza kukua provide kidogo kidogo, dada anakupigia simu ati yo, leo mimi nimechoka hata kukula mboga, nataka leo ni surprise na nyama, at least nibadilishe diet kidogo. Ati sasa mwezi sasa imeisha, sina pesa ya rent ya kulipa rent, ati unafaa sasa uone vile utanisaidia. Ati sasa wewe dada umekutana na ndugu mnapanga harusi na ndugu sasa kila wakati tu na simu, "Hey, babe, ni surprise kidogo leo, at least nikunywe soda." Ati oh, mimi hata sijui ni lini mwisho nilikunywa soda. Ati hebu nipatie pesa hapo kidogo ninunue credit, nataka kuongea na mtu. Ati oh, niko njaa sana, niko njaa sana na sina pesa. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo kitu moja. Wewe wakati unapanga harusi haufai kuanza kukuwa provider, ama wakati unapanga kuoa ama kuoleka ama kuoana, wachana na hii mambo ati sasa kila wakati wewe ndio provider, unapigiwa simu ati nyumba imefungwa, hebu tuma rent, mara sijui nimechoka na kukula mboga, nataka nikule nibadilishe diet kidogo, nikule samaki, nikule chips. Siku yenye haukukuwa umekutana na huyo ndugu mwenye unapanga kuoa ama huyo dada, ulikuwa unaishi aje? Ulikuwa unalipa nyumba yako aje? Ulikuwa unatoa pesa ya kununua nyama wapi? Sasa saa hizi ndio unataka kuanza kujifanya ati wewe unateseka sana, nyumba yako inaenda kufungwa, na umekaa hapo miaka mingi kabla hujajuana na huyo ndugu ama huyo dada, na ulikuwa unalipa rent na ulikuwa unakula. Sasa saa hizi ati ndio sasa umeshakutana na ndugu ama dada, sasa ndio sasa ati mashida zimekuwa mingi, ati oh, niko njaa sana, maisha imekuwa ngumu. Ati unajua sasa mimi nakupenda tu, lazima nitakuoa. Sasa nisaidie tu, nimekwama tu. Wacha niwaambie, kuna watu wakora, kuna watu kazi yao ni kukula pesa za wandugu, ikiisha anatafuta ndugu mwingine anakula pesa zake. Na kuna wandugu pia wanaume ni kazi yao ni kukula pesa ya wadada, hao hawafanyi kazi, anatafuta tu dada mwenye ako well off, mwenye ako na pesa, alafu ndio aanze kupiga simu, nyumba yangu inafungwa, nisaidie tu, wewe sina hata pesa ya chakula, nalala njaa. Na ni kila siku anafanya hivyo. Kumbe yeye lengo yake ni kukula pesa za dada. Akishamaliza, akishakula pesa, amekula, kimbia, torokee mwingine. Sasa hiyo ni uovu, wapendwa, hiyo ni uovu, na Mungu hataki tukue waovu, kwa sababu Mungu anataka kila mtu akuwe mwenye haki, mwenye uhaki. Kila mtu akuwe ni mtu mwenye anaweza aminika, si kukuwa jambazi mkora ati sasa unataka kutumia, yani unataka kudanganya wadada vile unawapenda, kumbe wewe lengo yako ni kuwakula pesa, kuwapora mali yao, kuwapora, kukula pesa zao, kuwafanya wakuwe fukara. Alafu kisha kula pesa za dada tena unatafuta dada mwingine unakula pesa zake. Wacha ukora, wacha ujambazi. Mungu anataka tusikuwe watu waovu, tusikuwe wakora, tukuwe watu waaminifu, tukuwe watu wenye wanaweza aminika. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwa ndoa haimaanishi sasa ukuwe mkora. Na kuna wale tu hata wataki kuingia kwa ndoa, kazi yao ni tu wanataka kutafuta watu wa kuwaibia. Nawaambia wapendwa, saizi soko ni chafu, mkuwe makinifu, mumakinike. Be vigilant, be alert. Soko ni mbaya sana wapendwa, soko ni chafu, mambo imebadilika. Majambazi wakatili wamejaa sokoni, kazi yao ni kusambaratisha ndoa za watu, ni kuwavunja mioyo wa dada. Ati sasa wewe kazi yako tu ni kutembea kutoka kwa dada mmoja hadi mwingine, ukiwadanganya tutawaoa, kumbe wewe unataka kuwapora mali yao, unataka kuwaibia. Wewe ni jambazi sugu. Leo nimekuja kukuambia utubu, wache maovu, wache uwizi, wache ukora, kuwa mwaminifu, okoka vizuri mpendwa, hautaingia mbinguni na hiyo tabia yako. Usipobadilika leo, wacha nikwambie, moto jehanamu inakungoja, na si mchezo mpendwa, jehanamu si mchezo. Sasa wewe wacha ukora na ujambazi na ukatili, uokoke. Wacha kutesa wadada ukiwavunja mioyo, ukiwapora pesa, ukikula pesa zao. Na wadada pia waokoke. Wacha kupora pesa kwa wandugu, wacha kukuwa jambazi, wacha kukuwa mkatili. Ati sasa wewe umeshapata ndugu, amesha propose anataka kukuoa. Sasa wewe tu ni mtu mwenye ako na shida kila siku, wewe uko hali mahututi kila siku, mara umekosa rent, mara unalala njaa, mara sijui ati umechoka kukula mboga, unataka ukule ugali na nyama na kuku, ati unataka soda na chips na sausage. Ati sasa oh, unajua sasa you are the provider, you are my provider now, you know I love you very much, I must marry you. Kumbe wewe you are only interested in somebody's money and wealth. Alafu kisha kula pesa zake, umeona mwingine tena kuna pesa mingi, unamtoroka, unamwacha, unamkimbilia huyo mwingine tena, huko unaenda unakula pesa, unakula pesa, unatorokea kwingine. Sasa hii ukora leo nimekuja hapa kuikomesha. Wapendwa, tuokoke vizuri, tuwache maovu, tuache kutembea katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu inamaanisha tuache matendo ya giza, tutembee katika nuru, nuru ya Kristo Yesu. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. You can greet me wherever you are this wonderful morning. May the Lord bless you all. May the Lord keep you. Na wapendwa, leo ukora na ujambazi na ujangili naisha. Watu waokoke vizuri. Watu waokoke wapendwa. Ukora, ukatili, ujambazi, hizo zote zinapeleka watu jehanamu. Wacha kujificha tu, kujificha tu ati wewe kukuwa single nimefanya sasa umekuwa jambazi, umekuwa jambazi sugu, umekuwa mwizi sugu, umekuwa mtu hawezi aminika. Nobody can trust you anymore, kwa sababu wewe ni uko na mdomo tamu ya kuibia wapendwa, ya kuibia wadada, ya kuibia wandugu. Ati oh, sasa ukishakutana na dada unaanza compromise heaven on earth. Unataka kuanza kumwambia vile wewe ni tajiri, vile wewe sijui, kumbe tu ni uongo. Unataka kumwambia vile wewe sijui unafanya kazi kubwa, ati wewe sijui ni engineer, ati wewe sijui ndio nani, ati wewe ndio senior sijui wa wapi. Badala ambie tu dada ukweli kazi yenye unafanya. Mimi hata na kila wakati I am always telling you the truth. Hata saizi you can now see me in my uniform. You can see me, beloved people, in my uniform.
Na dada mwenye atataka atapendelea ni muoe, nitamwambia ukweli kazi yenye nafanya. Akitaka kunipenda, akikataa pia ni sawa, atafute tu wenye atapenda au wenye wako na pesa, wenye wanafanya kazi kubwa kubwa, pia ni sawa, lakini ukuwe mkweli, kwa sababu kitu yenye inasababisha ndoa nyingi sana zisambaratike ni watu wamekuwa waovu, wamekuwa waongo, hawataki kusema ukweli, hawataki kusimama na ukweli. Praise the Lord, beloved people. The Lord bless you all. The Lord keep you. May the Lord watch over you. May the Lord be with you all. Shalom.